Watu maisha yao kila siku wanashindana mkono wa Mungu. Kuna mtu haamini kama Mungu anaponya watu, ila ukweli anao. Kuna watu hawaamini kama Mungu anasaidia watu, kama Mungu anavusha watu. Kuna watu mpaka leo hawaamini kama Mungu anaishi ndani mwao. Kazi yao kushindana mkono wa Mungu. Una uwezo gani na nguvu zako za kushindana na mkono wa Mungu? Wewe ni nani ambao una uwezo wa kushindana na mkono wa Mungu? Wewe ni nani? Wewe una nguvu gani za kushindana na aliyekuumba? Yaani kuna watu akili zao wanajitoa ufahamu, wanasimama sehemu, wanafikiri wao wamejiumba. Ukweli wa Mungu wanaujua, na unakuta mpaka neno la Mungu wanasoma. Tena ni wazuri hata kutembea na Biblia, ni wazuri wa kusoma neno la Mungu, lakini wanashindwa kuliishi neno la Mungu, wanashindwa kulikubali neno la Mungu, wanashindwa kuliona neno la Mungu. Huwezi kushindana na mkono wa Mungu. Kazi ya watu wengine, maisha ya watu wengine ni kushindana na mkono wa mtu aliyemuumba. Wao wanashindana na mkono wa Mungu. Ndio maana utakuta wengine hakubali, anashinda kwa waganga, anashinda na ilizi, anabeba ilizi kafunga kwenye kiuno na ameutumia kama mshipi wake, anapewa dawa za kienyeji, anashinda anapulizia barabarani, wengine wanapulizia mpaka kwenye nyumba wanazoishi. Sio kwamba anachokifanya akijui, anakijua, ila anajaribu kushindana na Mungu aone kama atamshinda Mungu. Nani aliyekwambia una uwezo wa kumwambia aliyekuumba ameumba nini? Aliyekufinyanga amefinyanga nini? Wewe ni nani? Bado unajitoa tu ufahamu, unajitoa ufahamu makusudi. Mtu anashindana mkono wa Mungu. Biblia imesema hivi, ole wake ashindane naye mkono wa Mungu, ole wake ashindane na mkono wa Bwana, ole wake amwambiaye Bwana ufinyanga nini? Mkono wako umetengeneza nini? Ole wake amwambiaye baba yake umezaa nini? Hao amwambiaye mama yake kwa kupata uchungu wa nini? Ole wake. Anajua ukweli kwa Yesu anaponya watu, anasaidia watu, lakini anashindana mkono wa Mungu. Unashindana mkono aliyekuumba, umefeli. Haiwezi kufika pale popote. Kushindana na mkono wa Mungu, unashindana na maisha yako. Kushindana na mkono wa Mungu, unashindana na mauti yako. Unajua, sio ukakaa hapo. Nakwambia kitu kimoja mwanangu. Usije ukakaa hapo ukafikiria kwamba roho za Herode, roho ya Farao aishi, inaishi na itembea kwenye maisha ya watu. Bado roho ya Herode, roho za Farao zinatembea kwenye mioyo ya watu, ziko kwenye mioyo ya watu zinatembea na zinaishi, zinafanya kazi. Farao alikuwa na uhakika Musa kweli ametumwa na Mungu, lakini anauweka moyo wake kuwa mgumu, anashindana na mkono wa Bwana. Ndio sawa sawa nao watu ambao anajua Mungu ameponya, Mungu anasaidia watu, Mungu anaokoa watu, Mungu tayari kashaweka watu huru, ila bado anataka kung'ang'ania, ajaribu tena, apewe tena ilizi nyingine akazike, apewe tena dawa nyingine akatege, anajaribu kulaga tena kwa mara nyingine, anajaribu kulaani tena kwa mara nyingine. Ukimlaani mwenye haki umelaani maisha yako. Ukimbariki mwenye haki umebariki maisha yako. Ndio maana wanafundisha kitu kimoja watumishi wa Mungu. Nasema hivi, siku zote, siku zote za maisha yako wewe tamka baraka juu ya watu.
Baraka juu ya ulimwengu, tamka juu ya baraka juu ya watoto wako. Usialaani maisha ya watu, tamka baraka. Atakaye tamka laana akalaani maisha yake. Biblia imeweka wazi, kila kitu kiko wazi, neno la Mungu liko wazi, neno la Mungu liko wazi, hakuna kitu chochote ambayo imeficha. Biblia inakwambia hivi, atakaye mlaani Ibrahimu ameyalaani maisha yake, atakaye mbariki Ibrahimu ameyabariki maisha yake. Wewe unajidanganya, unafikiri unatamka laana, unatamkia laana maisha yako, sio laana maisha ya mtu mwingine. Unayalaani maisha yako bila kujua, unalaani watoto wako bila kujua, unaloga, unafanya uchawi. Loga ulogavyo, sio kwamba unamloga yule, unayaloga maisha yako, unailoga nyumba yako, sio watu wengine. Kuna watu wengine akili zao unaweza kushangaa sana, unaweza kushangaa sana. Ukweli wa Yesu anaujua wazi wazi na neno analisoma wazi wazi. Wengine unakuta ni mzuri kabisa, sio kwamba kanisani anakwenda vizuri, lakini kiunoni amebeba ilizi, amebeba madawa mfukoni, eti ajaribu kuloga. Unayaloga maisha yako na unayaua maisha yako. Sio kwamba ukweli haujui, anaujua, sio hujui, unaujua, ila unajitoa ufahamu, unajitoa fikra, unajipeleka sehemu nyingine kwenye moto. Mwenye haki mbele za Mungu ni mwenye haki, kwa sababu kinachotembea juu yake ni uzima ambao ni neno, na neno halijajificha. Unajipa shida, afadhali ubebe unachokijua, afadhali beba neno la Mungu unalolijua, tembea na Biblia unayojua mwisho wake ni upi, kuliko kubeba ilizi usiyoijua mwisho wake ni upi. Umebeba matunguli yako, hujui mwisho wake ni upi, hujui hiyo ilizi umebeba nini na wala mwisho wake ni upi. Unajidanganya, unajipeleka kwenye moto mwenyewe bila kujua. Lazima ukweli tukawaambie. Usije ukadhani kuokoka ni mdomoni au kusema tu nje, ni ndani ya moyo, ni ndani ya moyo ambako moyoni ndimo ambako chemichemi za uzima zinatoka. Ukibeba hizo takataka mfukoni, umebeba mauti yako. Ukibeba neno la Mungu, umebeba uzima wako. Yesu hakujificha hata siku moja, na wala hakuna neno lolote ambalo alijificha. Yesu aliamua kujiweka wazi, na kila kitu alisema wazi, na kila jambo liko wazi, na hakuna asiyejua wazi wa Yesu, ila ni moyo wako tu kuwa mgumu. Unaelewa lakini hutaki kuelewa, unaona lakini hutaki kuona. Ukweli unauona, sio kwamba uone, unaona ila hutaki kuona. Duniani hapa unapoketi, dunia unayoiona ni mahali patakatifu pa Mungu pa kuwekea miguu. Hiyo mbingu unayoiangalia ni mahali patakatifu pa kiti cha enzi ambako Bwana huwa anaketi. Malaika wanamsifu, makerubi wanamsifu, wanamwimbia nyimbo nzuri, wanamtukuza kila wakati.